Saseni? Babe, hebu kuja tuongee.
Ai,
Ah, babe, acha kwa hivyo. Stop joking. Umekuwaje leo?
niko salama.
Ah, sasa umeangusha food surely. Haki babe, nataka pesa.
Aha,
Nataka, si nilikwambia nataka kuchange hizi makucha.
aha,
Nataka 4000 ya makucha, halafu ile 3K ya nywele, halafu ile lunch tulikuwa tunaenda na my girlfriend.
aha, aha, aha.
Nilikuwa nataka unipatie like 2500 pekee.
2500. Oi mama yangu eh! Sina, sina akini fact.
Ah, babe, nini una behave mbele ya watu na niaibisha.
Mimi nakwambia mi niko na choani. In fact, niko na tibebu peke yake.
Sawa basi utanitafutia?
Nitakutafutia baadaye. Lakini but
Ah, sawa. Umelipa lunch ama nikulipie? Shika.
nilipie.
Sawa, see you later.
Thanks.
Sawa, tutaongea. Una come home saa ngapi?
By 4 evening.
Sawa, later babe. Nakupenda. Girlfriends. Girlfriends, uko aje? Nimekumiss. Guess niko wapi? Imagine kilinipeleka home. It's a wifey. He, nakwambia si nimejenga jina huku. Hey, you have no idea. Imagine nalima, niliingia kwa shamba 7 a.m. My friend, lazima ujenge jina. Imagine nimelima. Okay, kuna place yenye walikuwa wamenionyesha, but imagine I forgot my sunscreen, so nimejichuzia tu place ya kulima ndio nalima saa hii. Wako na shamba kubwa. Wifi loading. Nakwambia si nimeset jina huku. Imagine. Hadi jana nilipika sukuma. Leo ni kulimalima hapa. I'm thinking leo jioni sijui niwapikie rice ama pilau. My friend. Hey. Simpikiangi, I know, but who cares? Hajanioa. Si hii ni investment ya mother-in-law pekee tu aone. I'm that girl. Okay. Acha niendelee kulimalima hapa. Nakwambia leo IG story yangu iko lit. Watu wanasema aki, imagine hatukuwa tunajua unaweza lima. Leo ni views views. Watajua hawajui. I know. Si wa rich hivyo, wako tu average, but wako na shamba kubwa. Nikimconvince tuuze kama eka moja hivi. We go to Dubai. Weka hapo. Tutakula mapenzi, ulisikia wapi? Aya, sawa babe, acha nilimalime hapa before lunch ifike. Okay. Ah, nalima tu kwa kivuli. Ehe, you want my face to break. Excuse me. Sawa, tutaongea, nitakucall baadaye. Bye babe. I think hiyo imetosha. Kwani ni Africa is the best farmer. My friend.